Neno lile Mungu ametubariki nalo siku ya leo ni neno very interesting, and it is also a word which is not complicated. Njia saba za kumtumikia Bwana. Njia saba za kumtumikia Bwana. Kuna watu kanisani hawajui vile wanaweza kutumika, lakini ninataka kuwaletea ujumbe kwa urahisi vile mwaka huu unaweza join any of these places or areas na uweze kumtumikia Bwana kwa hiyo njia. Na nitataja hizi njia saba. Na hizi njia saba kila moja iko na benefit yake, kwa sababu Mungu wetu haajiri watu bure. Mungu wetu analipa watumishi wake. Anaweza kuwa awalipi kwa ile njia serikali inalipa mshahara tu, lakini Mungu wetu ako na njia ya kuensure ya kwamba yule amemuita akasikia na kaingia katika kutumika kwa nyumba yake, Mungu ako na njia za kumbariki. Njia ya kwanza kabisa kumtumikia Bwana ni kumhudumia yeye. Kumhudumia Bwana yeye mwenyewe. Mungu wetu ndiye ameumba kila kitu. So Mungu wetu anataka tumtumikie ama tumwabudu. Njia moja kumtumikia Bwana ni kumwabudu. Sio lazima ukuje hapa kanisani uimbe wimbo ndio useme umeabudu. Your total life, the whole of your life, maisha yako yote, vitu vyote unafanya, Bwana Yesu asifiwe sana, utafanya kwa njia zile zinaletea Mungu utukufu. Na ile njia ingine ya kuminister to God ni wewe na yeye katika ushirika. Tunasema tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu, the Trinity of God is a personality. So wewe mwenyewe mwaka huu uwe unatafuta nafasi ya pale unaweza enda na Mungu wako, unamwabudu, mnakuwa na ushirika, unamzungumzia, unamwambia wewe ni mzuri, unamwambia asante, unamshukuru kwa yale amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wanatunga nyimbo, wanatunga nyimbo very interesting. Kuna ingine napenda sana na inasema hivi: wewe ni mrembo, wewe ni mrembo, uso wako na utafuta, neema yako ikiwa kwa huyu mwana, neema yako pamoja nami. Oh Lord, you are beautiful. Oh Lord. Sasa sikia, hiyo wimbo si ya umati, ni ya wewe na Mungu, na unamwambia you are beautiful. Siku ingine nilifundisha my sister Mama Njaki, tukitoka mission Maua, nikamfundisha wimbo, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Who is like you, Lord, In all the earth. Much less love and beauty, endless worth. Who in this world can satisfy? Jesus, you are the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Oh, sing it. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Imagine. Naona wengine wenu hawataki kuniangalia. Sasa wanafunga macho wawe na Yesu. Sio ndio uyafunge ukiwa na yeye lisali moja, masaa mawili. I tell you, by the time unatoka hapo, you are so strong spiritually. Sema amen. And what is the benefit? Psalms 25 verse 4. Watu wale wanakaa wakiminister to Mungu, sio kwa sababu wanataka kusikika, sio kwa sababu wanataka wajulikane wanajua kuimba. Wanasoma neno sio kwa sababu wanaenda kuhubiri, ni kwa sababu wanataka kusikia Mungu anasema nini. Show me your ways, Lord. Teach me your paths. Amen. So ukiwa pale kuna njia atakuonyesha. Let's read verse 14. Verse 14. Hallelujah. The Lord confides in those who fear him. He makes his covenant known to them. Point number 2. Sema point number 2. Yes. Exodus 23:25. Let's go there. Yes, and his blessing will be on your food and water. And I will take sickness away from the midst of thee. Inua mkono. Are you a worshiper of God? Are you a minister of God? Sema Mungu wangu na Baba yangu, umeniahidi nikikuabudu, nikikutumikia, utaondoa ugonjwa kwa mwili yangu, kwa jamii yangu na ya kati ya watu wangu. So tarajia mwaka huu Mungu akushindanie kwa magonjwa. Sema amen. Sema amen. So how can we serve God? Number 1. Tunaendelea tu kuserve God. Nimesema number 1, minister to God. So another way we will serve from this verse ni hii. Mungu amekupatia gifts and talents. Kuna uweza Mungu amekupatia. Hii uweza sio kwa sababu ulienda shule, ni kwa sababu tu alikupendelea. Watu wengine wamepewa uweza wa kukimbia. Kwa miguu yako wanaletea Wakenya utajiri na wanajiletea wenyewe. Wengine wamepewa uweza wa kupiga vyombo kama hizi. Wengine wamepewa uweza wa kuja kwa nyumba ya Mungu, maana macho yao inaona uchafu na wanataka kutoa uchafu kwa nyumba ya Mungu. Wengine wamepewa gifts ya kuweka order kwa nyumba ya Mungu. Wakati kuko na disorder wanasikia vibaya sana. Wengine wamepewa vipawa za administration, na kazi yao ni kupanga watu, kuwaonyesha watu watafanya nini. Wengine ni watoto, wengine ni wakubwa. It's not about age. It's about ile gift Bwana ameweka ndani yako. Unaweza kuona katoto ka grade 1 ndiye kamechaguliwa na wengine kuwaongoza. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So swali mwaka huu, wakati ule uliokolewa na ukaletwa katika nyumba ya Bwana, ni nini unasikianga kufanya? Unasikia ndani ya moyo wako unavutiwa hiyo.
Njia kadhaa za kujua your gift. Number 1, vitu vile unaonanga katika nyumba ya Mungu zikifanyika kimakosa, Mungu anakuita ukosoe. Ukiona nyumba haijaoshwa iwe clean, pengine your level of cleanliness ndio Mungu anahitaji katika nyumba. Ukiona hospitality team kila wakati unauliza, kwani chakula tunakula iko namna gani? Ni kwa sababu Mungu anakuambia kuna kitu nimeweka ndani yako, enda ustrengthen hiyo team. Ukiona vile tunafanya ushering na unaona hii ushering saa ingine haikufurahishi, hebu jiulize ni kwa nini haikufurahishi. Maybe kuna kitu ingine Mungu ameweka ndani yako. Pengine unaangalia unasema, he, na hii nyumba iko na mbao mzee sana. Pengine Mungu anakuita katika development. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tukimaliza ibada wananyemelea kwa hizi vyombo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anaweka ndani yao. So kile Mungu anakuzungumzia katika hii nyumba, unaona it's not being done very well. Mungu anaweza kuwa anakuita kuiombea ama anakuita wewe mwenyewe unjaze ile pengo. Sema amen. So unjiulize kutoka siku ya leo, what it troubles you in the house? May you fit in there, na Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine is the way the Sunday school inasaviwa. Pengine Mungu anakuita to give a hand. Pengine unaingia kwa gate, unauliza hii compound kwani iko namna gani? Naona kwekwe hapo njiani, naona the grass is overgrown. Kwani wapi Pastor Eve? Jamani, nita prepare message na nije ni organize vile tutakata fence. Si uniambie kutoka leo nipatie organization of the cleanliness of this compound. Saa ingine vile najua ministry yako sio kwa sababu ulikuja ukaniambia nipatie, ni vile unakuja kuniuliza maswali. Kama jana baada ya mkutano wa yule tulikuwa na yeye ya maombi, kuna watu hawakuenda nyumbani, walikuja hapa. Ananiambia, Pastor, I think. Kawaambia mimi wale watu wamenenewa na Mungu na wanakuja kumake suggestion ya vile tunaweza improve, hao watu ndio nataka. Amen. So before April kuna improvement mtaona, maana kuna watu wamesema tutafanya hiyo. Sio kwa sababu nawapatia pesa, tayari wamejipanga kufanya hiyo kazi. Look at your neighbor, muulize, nikiwaheirwo wakati uliokoka, nini umepewa? Nini umeleta katika nyumba? Sema amen. Kila mtu na pahali pake. Serving God with your skills, with your knowledge. Amen. Na Bwana akubariki. Njia ingine unaweza kumtumikia Bwana. Matthew 25 from verse number 31 to 46. Hii ni hiyo nimesema. Mungu anataka tuhudumie wale hawajiwezi katika nyumba yake ama katika society. We help the needy. Utaenda ujisomee. Who are these needy? Number 1, wale hawana chakula, share your food. Unaweza kuona mtoto amerarukiwa na ako Sunday school, ama amekwambia leo hatujakula kitu. Don't turn a deaf ear to those who are poor. Proverbs chapter 19 verse 17. This is the blessing of serving the needy and the poor. Let me say there is a difference between needy and the poor. Any one of us can be needy at any time. So there are things you are not able to do alone. So you are needy. Bwana Yesu, you need others. Amen. But a poor person ni yule anahitaji kitu na hana kabisa. Maisha imemchapa. Na wewe unakuja.
Unamsaidia. Sema amen. Job alikuwa anawatumikia kiwango ya kwamba alikuwa akisema, when the poor see me, their faces brighten. When the widows come close to me, they smile because they know their need will be met by me. Number 3, we serve God by paying our tithes and offerings kwa nyumba ya Mungu, so that the house of God will have enough, will have abundance. Malachi chapter 3 verse number 9 and 10 and 11. Oh, Mungu tusaidie. Hallelujah. Inaanza na warning. Leo wacha nianze na warning. Pili nasema you are cursed with a curse. Sema oi nanu. Oi. Look at your neighbor, mwambie unaweza kuwa we murume vai. We murume in the house of God. Biblia inasema you are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Haya, kwa nini? Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven and pour out a blessing, that there may not be enough room to receive it. Praise God. Si Mungu atubandilishe tu. Si Mungu tu atubandilishe. Tusikie hii neno tu. Verse number 11. Tumtumikie Bwana katika kutoa fungu la kumi. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, say the Lord of hosts. Sema amen. Hiyo ni protection kwa project yako, ni protection kwa biashara zako, ni protection kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is the benefit. I was given a book which was written by a man. Nani tulienda na wewe? Unakumbuka yule mzungu? Yule alikuwa kule kwa Pastor Kim. Sasa baba yake ameandika kitabu. Na huyu mzee alikuwa ni wale walileta revival huko even America and even in Africa. And do you know, by the grace of God, hallelujah, huyo kijana alikuja kuhubiri hapa Africa. This late last year Christmas, Pastor Kim amehubiri church yao. So ile gift aliniletea ni kitabu ya baba. Kuna kamstari kanasema, najua saa ingine jamii sinakuwa na shinda. Sema jamii inakuwa na shinda. Watoto wanatawanya hivi. So one of the brothers akaingia kwa church, lakini hawakujuana, lakini wanasikia, huyu anahubiri. Akuja akamsalimia akamwambia, I am your brother. Wakashikana wakafurahi. Hiyo ni kitabu. Wakati wamefurahiana hivyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia asante sana kwa kuja church. Akamwambia umetoa offering? Akamwambia ndio, nimetoa. Umetoa pesa ngapi? Akamwambia 100. Akamwambia sijui alimwambia $5. Muuliza hati $5 ndio umeletea Mungu? $5. $5 ni pesa ngapi? $5, let's say times 100. How much is that? 500 Kenya shillings. Muuliza, hiyo ndio unapea Mungu? Hata hauna aibu kuletea Mungu kitu kama hiyo? Hello? Hello? Offering na sacrifice ya Kaini ilimletea shinda. Kweli ama rongo? There is a way you can give to God and he is unhappy with you. And there is a way you can serve God by your giving and he is pleased with you like Abel. Inua mkono sema, Baba, nisaidie to offer an acceptable sacrifice. Kama kila Sunday unakuja, Na kamvefte umekunja, maana hutaki kaonekane ni nini umeweka. And you don't want your right hand to know what your left hand is giving. Because the left hand would be ashamed by what the right hand is giving. Hata wewe mwenyewe unajihukumu bila kuhukumiwa na Mungu. Kweli ama rongo? So we come to worship. Worship acceptably. Panga nini utapelekea Bwana wakati unakuja nyumba as an offering, as a tithe. Sema amen. Sio ingine nimesema ni mambo ya development. Si tuko na Mercy Ministry. Kama hujui utasaidia nani, unaweza kuingia kwa Mercy Ministry. Sema amen. Mimi nimewabariki. Mpaka hapa umebarikiwa. Niwapee point ya 4. Serving God with your presence. Kutumikia Bwana na uwepo wako. Uwepo wako. Uwepo wako. Amen. Imagine kama Yesu alitumana kilio yake. John 11:35 is the shortest verse in the Bible. Jesus wept. Amen. Amen. Jesus wept. And when Jesus wept, wale walikuwa around wakaona machozi yake na wakasema, angalia vile alipenda Lazaro, angalia vile alimpenda. So your presence announces your love. Look at your neighbor, mwambie kuwepo kwako kuna announce your love. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. So where is your presence required? Acts chapter 2 from verse number 42. That is the critical area where your presence is required. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. Kama tuko na mafundisho, kama tuko na fellowship, kuwepo kwako is service to God and the brethren. Amen. Because you are coming to encourage them. Si ni kweli? When you are absent, your encouragement is absent. Amen. And in breaking of bread and in prayer. So be there at the Holy Communion. Amen. Invite other people to your house or visit other people this year. Ukinipigia hivi na unaniambia pastor leo sapa ni kwako, utaona vile nitakutengeneza. Praise the Lord. Lakini saa ingine I am busy. I may not, you have to tell me. Praise the Lord. Otherwise wewe mwenyewe utastuka. Hallelujah. Don't just say niko hii njia ya Kameo, wacha nimpitie. Wewe ni sawa. Kupitia ni sawa. Ukikuta niko, ukikuta siko ni sawa. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sasa Brother Timothy, watu wote wale unaongoza, jua wanaishi wapi, wanaishi aje. Biblia inasema know the condition of your flock. Know the condition of the people we are leading. Ukisimama hapa kuongoza worship, ni akina nani unaongoza worship? Ni watu wangapi unaweza kusema majina kwa hii kanisa? Wengine tu wakikuona they will hug you and cry. And will just be a comfort. Mtu ako hospitali, mtu ako njela. Amen. Kama sasa Kamau akaenda njela, tutaenda kumuona. Unajua, kwa hii nchi tunaishi sio lazima uwe mkosaji ndio ujipate kwa njela. Paul hakuwa mkosaji, ni daimono alitoa kasichana akajikuta njela. Wengine wanamnyororia, hawaelewi. Praise be to God. Ukajikuta wewe unaenda court. You have been accused of kuroga somebody who has died. Si tuendeni court? Eh? Sema my presence is required by my brethren. I shall provide it. Number 5. Tuombee kanisa. Kama huwezi kufanya hizo zote nimefanya. Sasa Eagles, acha niwaulize. Hawa vijana mnaona hapa, mnajua wanaishi wapi? Leo hii tuseme hawezi kuongea, Mama yake amefika hapa. Nani atanipeleka kwa Collins? Inua mkono sema Baba tusamee. Inua mkono sema Baba tusamee. Yaani haujui kwa pastor, haujui kwa Collins. Haujui kwa Marete. Haujui kwa Ongeso. Hey, wewe ukapata shinda utaenda wapi? Praise the Lord. Sema tutembeleane. Mimi nakuja kwa home cell zenu. Tutaonana home ground. Sema home ground. Tutakutana na huko tutajuana. Kuna wengine nimejua last year sikuwa nawajua. Niliwajua January. Home ground. Praise the Lord. Collins, baba utusamee. Umetusamea? Nani anajua kwa Collins? Inua mkono. Woi. Wiki hii isiishe. Bwana asifiwe sana. Hey. Hey. That is very serious. Huyu ameolewa juzi. Mumeenda wapikie chai. Ana mnafanya harusi mnatupanisha na huko. Praise the Lord. Hallelujah. Na yeye hata hajaalika ile komiti ilimsaidia. Si hata na yeye awaalike. Mkakunywe chai. Angalau mimi niliwaalika kwetu. Naye Alex awaalike kwake. Hivyo. Naona hapo mnataka sana. So, nasema the ministry of prayer. Hii kanisa inahitaji committed intercessors. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Peter na intercessors wale wengine wameinuka. Intercessors, they are secret agents. Ndio tunaita NIS. Hatutaji manjina sana, ni vile ako commander. Bwana Yesu asifiwe sana. So when join intercessory group, ombea pastor. Kuna mtu jana aliniambia wakati nilikuja huku, ile kazi Mungu alinipatia ni kukuombea wewe. Nikamwambia asante sana kwa kuniombea. So you commit yourself to pray for your pastor. Can you pray for me? Will you pray for me? Maombi yenu itaniweka. Maombi yenu itafungua milango. Na tuombeane one to another. Those who are departmental leaders, ombeeni wale mnaongoza. Praise the Lord. Don't just come to count how many came today. No. Waombe. Ndio waweze kuja kule wameshikwa mateka na yule mwovu shetani. On departmental hands, pray for those you work with. Na ninyi you work with a departmental hand, mumuombe. Mkiongeza maombi ingine kwangu. Praise be to God. Sote tuombeane. Hawa wanacheza hapa mnawaombeanga jamani? Si unaona leo vile Mungu amewasaidia wako na neema ingine haijaonekana. Maombi yetu ya njana inafanya kazi. Maombi yetu all things work together for good. Saa ingine kuibiwa si mbaya. Inaweza badilisha. Praise the Lord. Amen. Asanteni sana. Jana tumeomba na wao kutoka asubuhi mpaka saa 11 na hakuna kukula kitu. Wote watano walikuwa hapa. Na watolea kofia. Simuendelee hivyo. Hakuna kuhepa hepa maombi na fellowship. Praise God. Haya. Oh, God is so good. Point number 6, evangelism. Sema evangelism. Acts chapter 1, verse number 8. You will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses. Mpokee nguvu. Evangelism ni nini? Sasa tumepanga crusade. Tumepanga crusade. Sema tumepanga crusade. During mid-term of this term, tutakuwa na mkutano motomoto. Sasa sikia. Crusade ikiwa na watu wawili, namba moja ni aibu. Wanauliza, kwani hawa wamepotea njia? Kwani huyu pastor hakuangi na wafuasi? Bwana asifiwe sana. Amen. Crusade ikiwa na watu wachache, hakuna kitu ingine mbaya kama hiyo.
Sema nitaenda crusade kutoka tarehe 20, I think na sita hapo mpaka 20, yeah, kutoka Friday, Saturday and Sunday. Hiyo itakuwa ni wiki ya evangelism. Amen. Sema evangelism. Inua mkono, sema nataka kuhesabiwa. Mwaka huu nataka rekodi zako sisome kuna mtu aliokoka, maana nilimhubiria na akanifuata kanisani. Praise the Lord. I am really eager to hear how we have performed. Tutahesabiwa aje next year? Evangelism, door to door, watu wenu kwenda mikutano ya evangelism, unanyemelea kamoja kwa hiyo area, unamhubiria, anaokoka. Sema Baba, nimekataa utasa January, February, March mpaka December takuwa nikizaa kwa nyumba yako. Nitanena, nitaomba, nitahubiria watu, nitawaleta kwa nyumba ya Mungu. Sema amen. Lastly, ni confession ya Joshua. Joshua 24 verse number 15. Joshua 24 verse number 15. Kuna njia nyingi za kumtumikia Bwana. Na hata sijui hiyo imetoka wapi leo. Ama ni muundo mpya wa kuhubiri, sijui. Najikuta nasema ah. Hallelujah. Biblia inasema hivi. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. For me and my house. For me, Mrs. Kiara, and my husband Kiara, and my children, and my grandchildren. For me and my house, we will serve God. You will not succeed as a servant of God unless and until your children follow you to church. Kuna watu wanakuja hapa, watoto wao hawawafuati. Begin to train your children from the house. All the fathers in the house, lift up your hands. You are the priest in the house of God. You should be saying with Joshua, I and my family, we will serve God. Encourage your wife, encourage your children. Kama these teenagers, they are your children. Usichelewe kanisa na usiwaache ukikuja. Ukachia neighbor, mwambie neighbor, tutajipanga. Nyumbani tuko na altar, kanisani tuko na altar, na tunakuja sisi na watu wetu. Na extended family unawaombea waende kanisani kule wako. Praise be to God. Sema I and my house will serve the Lord. You will not succeed if you come here very early in the morning. You are not late, but your wife and your children come 1 hour after you. Uogopi Ananias na Safira vile kile kilitendeka. Luka neighbor, mwambie neighbor, tunajipanga usiku, tunajipanga Saturday, tunaamuka sote asubuhi, tunaenda wapi? Church. Kama unaona watoto wako watasikia njaa, unawapanga. Haleluya. Huwezi kuwa wewe uko na muda wa kuchelewa church, alafu ni wewe unachapa watoto wako wakichelewa na shule. Who is more important, the teacher ama God?